Hali gani mpenzi mtazamaji wa TMC TV? Jina langu ni Shadda Salum. Nikukaribishe katika taarifa kutoka hapa manispaa ya Temeke. Karibu. Mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva awahamasisha watendaji pamoja na madiwani wa kata za manispaa ya Temeke kusimamia ukusanyaji wa mapato katika kata zao na awakumbusha kuwa wanapaswa kuwa sehemu ya kujibu maswali kuhusu miradi ifanyikayo katika kata zao na sio wao kuwa waulizaji juu ya miradi hiyo. Amezungumza hayo katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika ndani ya ukumbi wa Idi Nyundo katika ofisi za manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam.
Ndugu zangu, hii miradi tunayosimamia, miradi inakuja kwenye kata ni kodi ya wale wa Tanzania wananchi. Nilichoelekeza na ambacho naomba niendelee kuelekeza, miradi yoyote inayokwenda kwenye mtaa wowote, inayokwenda kwenye kata yoyote, lazima iwe wazi kwa wananchi, lazima iwe wazi kwa nyie madiwani, lazima iwe wazi kwa wananchi wa pale wa eneo husika, ili mwisho wa siku hata mwananchi akiulizwa aseme na tuna mradi huu, gharama yake ni hii. Kwa hiyo nisema kwamba mradi huo unakwenda kutambulishwa kwa wale wenye madiwani, unakwenda kutambulishwa kwenye ngazi ya mtaa, na mwisho wa siku tukipata, lazima mradi ule gharama zake na matumizi zake zibandikwe kwenye mbao za matangazo ya kata na mtaa, ili wananchi wajue hapa tuna mradi wa darasa fulani, gharama yake ni hii hapa. Yaani nataka uwazi na ukweli sasa hivi mwaka huu utawale zaidi. Tusiwe na gharama za miradi kwenye draw, tusiwe na gharama za mradi za kificho, hapana. Ili mtu akienda pale basi aweze kuona gharama ya mradi ule. Diwani kiulizwa jibu, mwananchi akiulizwa jibu, kila kitu kiwe wazi. Kwa hili tunataka tuwe pamoja na hela ya miradi, lakini hata mapato ya manispaa upo taratibu umewekwa wazi kabisa. Kila hela inayoingia ndani ya manispaa hii kwa maana ya ruzuku, makusanyo yetu lazima yabandikwe kwenye mbao za matangazo. Manispaa ibandikwe, kwenye kata ibandikwe, papo chini ibandikwe, wananchi wajue manispaa yao ya Temeke imepata shilingi ngapi katika kota hii na zimetumia vipi na zimegawiwa vipi. Hakuna uwazi vizuri.
Vilevile kikao hicho kiliambatana na hafla ya uchaguzi wa naibu meya wa manispaa ya Temeke ambapo wagombea wawili walijitokeza kuwania nafasi hiyo, ambapo Bwana Juma Rajab Mkenga, diwani wa kata ya Miburani kwa tiketi ya chama cha CCM, ameshinda uchaguzi huo kwa kura 23 dhidi ya Bwana Fundi Shaban Mohamed, diwani wa kata ya Keko kwa tiketi ya chama cha Chadema, ambaye amepata kura 8 kati ya kura 31 zilizopigwa. Akizungumza na wanahabari, mshindi wa uchaguzi huo Bwana Mkenga alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile ambalo limefanyika muda mfupi uliopita. Nimeweza kupata nafasi ya unaibu meya tena. Wenzangu wameniamini, wameendelea kunipa kura nyingi za kuweza kunifanya niwe naibu meya. Sina ahadi zaidi ya kuisaidia halmashauri ya manispaa Temeke kupata mapato mengi na kuhakikisha miradi mingi inafanyika kwa wakati.
Sambamba na hilo, mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Felix akutana na kamati ya huduma ya afya ya msingi ya wilaya na kupanga mikakati ya namna ya utoaji wa dawa za kingatiba za magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Magonjwa hayo ni pamoja na kichocho, minyoo ya tumbo, matende na mabusha, ambapo chanjo hii itatolewa kwa watoto wenye umri wa miaka 4 mpaka 14 kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2018 katika shule zote za msingi za manispaa ya Temeke.
Kwa utangulizi tu, magonjwa haya yalikuwa yapewi kipaumbele, lakini yapo ndani ya jamii yetu. Hasa wako wataalamu pamoja na viongozi wengi ambao walikuwa hayaoni umuhimu wake. Ya magonjwa hayo ni kama yafuatayo, kwa kifupi ni matende na mabusha ambao ni ngirimaji, kuna minyoo ya tumbo, kuna kichocho, kuna ugonjwa wa usubi, homa ya dengue, homa ya malale, homa ya ini na pia ugonjwa wa ukoma. Katika wilaya ya Temeke ambayo iko mkoa wa Dar es Salaam, magonjwa hasa yanayojitokeza ni matende na mabusha, minyoo ya tumbo pamoja na kichocho hasa kwa wanafunzi. Katika utekelezaji wa mpango huu wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele kwa wilaya ya Temeke ambayo ni pamoja na wilaya zote katika mkoa wa Dar es Salaam uko katika awamu mbili.
Awamu ya kwanza itahusisha utoaji wa dawa za kinga tiba ya magonjwa ya kichocho na minyoo ya tumbo, zoezi ambalo linategemewa kufanyika tarehe 28 mwezi huu mwaka huu. Walengwa wa zoezi hili ni wanafunzi wote wenye umri kati ya miaka 5 hadi 14 wapatao 177,733, wavulana 87,439 na wasichana ni 90,294 toka shule zote za msingi zilizo katika wilaya ya Temeke zipatazo 134, na shule 83 kati ya hizo zinamilikiwa na serikali na 51 zinamilikiwa na taasisi na mashirika ya kidini pamoja na watu binafsi. Pia kwa watoto walio nje ya shule ambao hawasomi wenye umri kati ya miaka 5 hadi 14 wanapewa nafasi ya kupata dawa hiyo, wajitokeze katika shule za karibu na makazi yao.
Na huu ndio mwisho wa taarifa kutoka hapa manispaa ya Temeke. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji kusubscribe chaneli hii kwa taarifa mbalimbali kutoka hapa manispaa ya Temeke. Ulikuwa nami mtangazaji wako Shadida Salum. Kwa heri.